Ili Neema amerudi tena. Hakuna kusaidia zaidi yako wewe.
Unamaanisha nini?
Atatumaliza. Jomba huyo.
Neema bado upo hai?
Kizazi baada ya kizazi.
Farida, najua kwamba una haraka. Nafahamu pia kwamba unahisi mimi ni msumbufu sana kwako, lakini sina maana hiyo. Vipi kuhusu lile ombi langu Farida? Nateseka, napata shida kwa sababu yako. Kijiji kizima hiki wanafahamu jinsi gani ninavyokupenda, lakini kwa nini unataka kuwa mkatili kwangu? Kwa nini unashindwa kunisikiliza kitu gani ambacho nakwambia Farida? Napata tabu. Ukisikia watu wanaopata tabu sana ni mimi mmojawapo kwa ajili yako.
Nimeshakwambia. Mimi sasa hivi na mambo mengi sana yananisumbua kichwani kwangu. Kwa hivyo mimi ningeomba uniache kwanza.
Hapana Farida, kinachokusumbua wewe ndio kinachonisumbua mimi. Sitokubali kukuona Farida ukiwa una matatizo afu mimi nikanyamaza. Nakupenda Farida, ndio maana nipo tayari kwa chochote kile juu yako. Nataka uwe wangu na kuhitaji Farida.
Hebu naomba uniache kwa sababu siko sawa kabisa. Siku ikifika nitakufuata mimi mwenyewe.
Farida, ina maana huyasadiki maneno yangu Farida? Farida, kwa hiyo unacheka nini?
Hebu njoo zako. Mzee Roja kataka gari tatu sasa hivi. Alafu wenzo uko hapo Farida Farida umeshachaika na rangi ndugu yangu.
Babu, mambo ya Farida ya nani yaache, na Roja gari za kwake mwenyewe.
Ah. Sasa njoo zako tupige mchanga huko ndugu yangu. Muhimu kazi.
Babu wewe, kwani si ameisha?
Toa mfano kwa wenzio jembe ile hapo.
Mbona unaongea sana babu?
Ah, lazima niongee, wewe unadhalimisha bwana, una force. Piga kazi, piga kazi, mwanaume kazi.
Babu wewe, kwani si ndo nafanya kazi au?
Sasa tuende, kwani nimekukuzuia mimi usifanye kazi?
Ah.
Mbona kuleta kiburi ndugu yangu? Wanawake tele kijijini wapo hapa ndugu yangu wazuri.
Yaani kunijia kibarua leo ndo imekuwa
Shangazi, kwani leo hatuwezi kubadilisha muhogo bwana?
Naam.
Mimi nishachoka muhogo bwana.
Mwanangu weye. Tubadilishe chakula gani mwanangu we? Hali yenyewe ya shamba huku naiona. Huku sisi mihogo kwenda mbele ndugu yangu. Na leo utakula hiyo hiyo mihogo ichemshe tu hapo.
Jamaa hapa nacho karibu hapa. Choo kenu kiwapi mpanianzani choo kilipo?
Wewe salimia kwanza basi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni hali. Choo nianzani choo kilipo. Saizi huko zo hali shakuwa mbaya huko.
Kuna nini hivi?
Jamani.
Mwanangu mama. Mama, mwanangu mimi mwanangu.
Jamani.
Kaka, kuna tatizo gani? Mama mwanangu mimi jamani. Mwanangu mimi jamani, mwanangu.
Jamani mwanangu pole pole mwanangu pole.
Mwanangu. Mwanangu mimi jamani, mwanangu.
Hii mikosi.
Eti kuna tatizo gani kaka? Hebu niambie ukweli basi.
Haiwezekani hii mikosi. Maana kama sio kitu kingine hii ni mikosi. Sio haiwezekani tumetoka mjini vizuri kufika hapo tu mabala yanatutokea.
Kizazi baada ya kizazi.
Tuzo.
Mwanangu, mwanangu. Mwanangu, mwanangu.
Na nyie jikazeni huko, mtakufa, pandeni huku juu haraka. Mtanikuta juu. Huku naambia huku kuna mbali huku. Tukateni huku njia za ndani penye mlima pale kampita bado kananichukua fyu.
Tulia basi.
Pole mama.
Hamna hii mikosi, mimi nitafanyaje sasa? Wenzao tutampata vipi sisi mtoto? Tutampata kwa njia gani?
Jamani, kwani nyie mmepita njia gani?
Huku bondeni jamaa tumpita huku.
Njia hiyo saizi magharibi hii njia mbaya ile.
Tuliza.
Jamani.
Jamaa Nye msitakelezana hapa. Yule kashachukua ndama jazinga kongi yani ndani msifanye masihara.
Nyamaza basi jamani.
Neema.
Si umeniita?
Ndio. Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu kipo katika moyo wangu. Ila sitaki nikwambie mpaka unitabirie.
Mimi sikutabiri. Labda tu chane chane moyo wako. Na ni kitu gani hicho?
Ila ikifika siku naamini utajua ukweli wote. Nini ninachomaanisha? Mbona unaonekana kama upo sawa leo? Una nini? Na sio hivyo ambavyo nimekuzoea.
Nasikitika kukuambia hicho ninachotaka kukuambia, lakini sina budi kukuambia. Mimi nitakapomaliza mtihani nahitaji kuondoka kwenda zangu mjini. Mjomba wangu kaniambia anataka kunipeleka mjini kwenda kumalizia masomo yangu huko.
Sawa, nitakusubiri, lakini nimekuzoea.
Sawa, natumai sitokawia, nitawahi kurudi kwa sababu nahitaji kuja kukisaidia hichi kijiji.
Nitakusubiri. Unaoshanitafuna?
Pole pole, nikuone.
Sawa.
Samahani, nakuomba basi pole.
Hamna, hauna meno kuniumiza mimi. Kawaida tu.
Basi sawa, pole.
Neema, mjomba wako umeona? Neema.
Mjomba, umeniita?
Tukutane njiani.
Oho. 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 Samahani ni kidogo. Na shida yenu mweupe mweupe. Ndio mara moja tuzungumze naweza kumfanya sana. Habari hiyo.
Mzuri.
Mzuka.
Mzuka ndo nini?
Ah, sio shamba kiasi hiki nawe. Mambo freshi.
Ndio.
Mambo si ndo hayo. Niambie.
Hapa kijijini wewe mgeni eh?
Nani mie? Mimi ni aliwatani hapa kijijini, wewe nitangeni. Mimi ni aliwatani, kila mmoja anitambua hapa. Kidundo kidundo. Wewe nitangeni jamaa yangu.
Mimi ndo kwanza leo nikuone.
Basi ungeni wewe. Lakini mimi hapa nishazoeleka, kila nasi anitambua hapa. Tuachane na hayo. Wajua ndugu yangu, kila nikikuchunza kuanzia kidole cha gumba mpaka nywele utosi mimi sikumalizi. Na hapa kijijini mimi sijamuona mtoto nzuri kama weye. Hata yule rafiki yule kuja na yule naona hakungi. Kwanza wewe mweupe kama jua. Eti asahau kidogo. Sasa tuyache hayo. Kusema kweli mimi zungumze lililo moyoni mwangu. Mimi nishakupenda. Tena nakupenda kisawa sawa. Hapa nilipo na pesa zinaota kiazi. Nataka tuzitumie shirika. Halafu ishakuwa mimi kuchukua njini kuache hapa kijijini tuwache wana wanga wao. Hapa pana wanga washinda maelezo. Kuchukua njini tukale pesa huko. Kubali.
Wewe si mwenyeji hapa kijijini?
Unaenda rudia mambo hayo hayo. Mimi nishakwambia ni aliwatani hapa mimi. Kubali, kubali tukubali. Yale mambo yeshe.
Basi tutaonana tena. Maana nachelewa.
Haya. Lakini ujitahidi tu mambo.
Sawa.
Toto eh. Ah. Whitey. Ah. Nikuja kumpata yule. Kila nasi hapa kijijini kashakuja yule mgonjwa atakatuchukulia hawa watoto wetu. Na lazima nichukue mtoto kama yule. Aliyesimuaje yani. Jibu ni jezuri mama. Nrudi huku, ndio zangu huku. Wakati hapa.